Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa jimbo la Konde kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia jeshi la polisi ina jukumu la kulinda watu na mali zao na kuleta amani na utulivu miongoni mwa jamii, ikiwa ni pamoja na kuzuia na kupambana na uhalifu wa aina yoyote ile ili usitokee. Katika kutekeleza majukumu hayo, operesheni na misako ya mara kwa mara imekuwa ikifanyika katika kuwakamata waganga, wapiga ramli chonganishi na manabii wa uongo wanaodanganya na kuwatapeli wananchi na kuwaletea hasara kubwa na mfarakano katika jamii kwa kuchukua hatua mbalimbali kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2020 jumla ya wapiga ramli chonganishi 57 walikamatwa na kufikishwa mahakamani na kesi zao zipo katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha nichukue fursa hii kuwatahadharisha wananchi kujiepusha na waganga wapiga ramli chonganishi na manabii wa uongo, kwani matendo yao husababisha hasara, mfarakano na vifo katika jamii. Pia tuendelee kujitokeza bila ya uoga kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kuhusu vitendo hivyo viovu ili hatua stahiki zichukuliwe kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ziliopo. Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake, lakini hata hivyo ningependa kujua kuna mfano gani wa waganga hao wa ramli chonganishi na manabii wa uongo, hatua ambazo wamechukuliwa baada ya kupatikana na kadhia hiyo. Lakini la pili, je, serikali haioni sasa wakati umefika wa wale manabii ambao wanadai wanao uwezo wa kuwafufua waliokufa ili kukaa nao kwa karibu ili kuweza kuwafufua wapendwa wetu? Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamza Khamis Khamis, majibu.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Khatibu kama ifuatavyo. Swala la kwanza, je, ni mfano gani wowote ambao uliowahi kuchukuliwa hatua wa hawa waganga matapeli na manabii? Mheshimiwa, kama Mheshimiwa Khalifa atarejea kwenye jibu langu la msingi, ni kwamba mpaka kupika kipindi cha mwaka 2020 jumla ya kesi 57 za waganga chonganishi na wengine tayari zimesharipotiwa, kwa sababu ili kesi iwe kesi kwanza iwe reported. Kwa hiyo kikubwa nimwambie kwamba zipo kesi ambazo zimeshafika kwenye ofisi yetu au zimeshafika mahakamani, tayari zimo katika mchakato wa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu. Lakini chengine nimwambie kwamba hili jambo ni jambo ambalo linahitaji utulivu wa kukaa tukafanya utafiti na takwimu za kutosha ili tukalileta hapa tukalisema kwa mujibu wa uhalisia lilivyo. Lakini kikubwa ni kwamba zipo kesi ambazo zimeshakuwa reported. Kuna kesi ilitokezea mkoa wa Njombe. Yupo kijana aliambiwa na babu yake, ili uwe tajiri na uwe utajiri tupate mimi na wewe, basi lazima uwe unawaua watoto mpaka wafike idadi fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku ile kesi ikaripotiwa na tukamshtaki huyo mtu kwa kosa la mauaji. Lakini kuna kesi imetokezea Misungwi huko ya mtu mmoja aliambiwa na mganga hivyo hivyo tapeli, ili mimi na wewe tuwe matajiri, hakikisha unawaua wanawake halafu unatembea nao, ili lengo na madhumuni tuwe matajiri. Na hii kesi imeletwa na tumelichukulia hatua. Kwa hivyo kikubwa niseme kwamba hizi kesi zipo kwa zile ambazo zimeripotiwa na hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu zinachukuliwa na majibu yatapatikana. Mheshimiwa Spika, suala jingine lilikuwa linauliza, je, Hakuna haja ya kukaa sasa na hawa wafufuaji ili tuweze kuwafufua wapendwa wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, imani ya kibinadamu inaamini na ndivyo ilivyo kwamba mwenye uwezo wa kuondosha na kurejesha, yaani kufanya mtu akaondoka na akafa na akafa, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa ndio maana tukafika wakati tukawa tunasema kwamba kama kutakuwa kuna watu wa namna hii, kama alivyoshauri Mheshimiwa mbunge, tuko tayari kukaa nao, tuwaeleweshe, tuwafahamishe, ili wafike wakati wasije wakazua migogoro katika jamii. Kwa sababu anaweza akatokezea mtu akasema mimi nina uwezo wa kufufua, akachukua pesa za watu, mwisho mtu akazikwa akafa akasahauliwa na hela, mwisho wa siku migogoro katika jamii. Kwa kikubwa nimwambie tuko tayari kukaa na hawa watu ili tujue namna ya kuwaelimisha, kuwaeleza kwamba mwenye uwezo wa kufufua na kuondosha mtu kwa maana kwamba kufa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Waheshimiwa wabunge, tujitahidi kujizuia hasa kujadili mambo ya imani. Yanaleta changamoto kwa sababu wako watu wanaamini akiumwa akiombewa anapona. Na nchi hii ngoja ngoja, na nchi hii ina uhuru wa kuabudu. Nchi haina dini, lakini watu wanao uhuru wa kuamini. Nadhani hoja ya msingi ilikuwa kwenye, kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema wako manabii wa uongo. Serikali sina uhakika kama mnao uwezo wa kuwatambua wapi ni wa uongo, wapi ni wa ukweli. Sina hakika na hilo kwamba mtaweza sasa kuwatafuta wapi ni wa uongo. Wapiga ramli sawa, ni swala lingine, lakini mambo ya imani yataleta changamoto kidogo tukiliweka kwa namna ambayo humu ndani tunataka kuliweka. Wale wananchi ambao wana imani yao huko, basi pengine kuna watu wao waliofufuliwa, mimi sijui, hamna ndugu yangu aliyefufuliwa, lakini huenda wapo, na nisingependa bunge letu lifike mahali ambapo tunataka kuanza kujadili imani za watu humu ndani. Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga, mbunge wa viti maalum.
Janet Mahawanga mbunge anauliza serikali ina mpango gani wa kutatua changamoto za huduma za kipolisi katika maeneo ya pembezoni mwa miji ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam. Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na naibu waziri anaendelea kujibu.
Naibu Spika, kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Janeth Elias Mahawanga, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Dar es Salaam kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia jeshi la polisi inatekeleza mpango wa askari polisi kata shehia katika kata zote 3956 na shehia 335 za Tanzania, ambapo hadi kufika mwezi Februari 2021 jumla ya askari 3963 wameshapangwa kwenye kata ama shehia, zikiwemo kata zilizopo pembezoni mwa mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine kwa ajili ya lengo la kutoa huduma za kipolisi pembezoni kuliko na idadi kubwa ya watu wa huduma ya vituo vya polisi ipo mbali. Ikiwa lengo ni kushirikiana na wananchi katika ulinzi na kupunguza uhalifu katika jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa baadhi ya maeneo huduma za polisi ziko mbali, jeshi la polisi kupitia mpango wa askari kata limekuwa likishirikiana na walinzi wa jadi ikiwemo sungusungu ili kupambana na kutatua uhalifu huo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini pamoja na majibu hayo nilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa usalama ni jambo muhimu sana kwenye jamii yetu, je, serikali ina mpango gani wa kumalizia magofu ambayo yamejengwa na wananchi hususan maeneo ya pembezoni mwa miji? Swali la pili, kutokana na changamoto ya kiusalama hasa maeneo ya pembezoni mwa miji, je, serikali imeandaa utaratibu gani au ina mpango gani wa kupeleka magari ya doria hasa nyakati za usiku kwenye maeneo ambayo hayana vituo vya polisi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamza Hamis Hamis, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Kwa niaba sasa ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Janeth Elias Mahawanga, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Je, serikali ina mpango gani wa kumaliza sasa maboma? Mheshimiwa, moja miongoni mwa kazi kubwa ya serikali ni kuhakikisha kwamba inawapelekea wananchi huduma za ulinzi na usalama karibu ya maeneo yao. Hiyo ni sehemu ya wajibu kabisa. Lakini na wananchi nao wanafika wakati wanakuwa wanao wajibu kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali kusaidia sasa kuona namna ambavyo nao wanajisaidia kujikaribishia hizo huduma kwa kushirikiana na serikali. Kwa kikubwa tu nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, tutajitahidi katika bajeti ijayo tutakapopanga mipango yetu, basi tutajitahidi katika maeneo haya ya pembezoni, hasa katika mkoa huu, basi baadhi ya maeneo hayo tuyape kipaumbele ili tuone namna ambavyo au namna bora ambayo wananchi wanaweza wakafikishiwa hizo huduma kama ambavyo maeneo mengine yanafika. Lakini je, kutokana na changamoto hii serikali sasa ina mpango gani katika kupeleka magari haya kwa ajili ya kufanya doria? Mpango upo kama ambavyo tumefanya katika mikoa na wilaya na vituo vingine na maeneo mengine, na hapa katika maeneo hayo ambayo mheshimiwa ameyakusudia au ametaja, tunao mpango wa kupeleka magari hayo kufanya doria ili sasa wananchi na wao waweze kupata huduma hizi. Lakini kikubwa ambacho tumekifanya huko, tayari tuna mfumo au tuna utaratibu wa ulinzi shirikishi ambao askari polisi au jeshi la polisi wanashirikiana na raia au jamii katika kuhakikisha kwamba maeneo ya wananchi yanapata huduma ya ulinzi kama maeneo mengine. Kwa kikubwa nimwambie mheshimiwa asiwe na wasiwasi, atulie, awe na subra, mambo mazuri yanakuja, maana kazi inaendelea. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Oliver Semuguruka, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Wilaya ya Ngara ina changamoto ya uhaba wa askari na wilaya hii inapakana na nchi jirani za Rwanda na Burundi. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka askari wa kutosha ili wananchi waweze kulindwa na mali zao? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, pia kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbunge Mheshimiwa Oliver. Je, tuna mpango gani sasa wa kupeleka askari ama ulinzi katika maeneo ambayo yameyataja? Narejea tena kusema kwamba wajibu na jukumu la serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kupitia Jeshi la Polisi ni kuhakikisha kwamba maeneo yote yanapata huduma ya ulinzi na usalama ili wananchi waishi kwa amani. Ikiwa pana watu wageni, ikiwa pana watu kutoka ndani ya Tanzania hii, lakini wajibu wetu kupeleka ni mtoe hofu, asiwe na wasiwasi. Maeneo hayo kwa kuwa amehisi kwamba yana upungufu wa ulinzi, tunachukua na tunapeleka ulinzi ili wananchi na wao waweze kuishi kwa amani na wapate huduma za ulinzi na usalama. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.